Wetu wa kwanza. Utukufu ni kwa nani? Tokana na yote mema tuliyofanyiwa, sifa ni kwa nani? Shukrani ni kwa nani? Ni nani aliyetenda? Ni nani aliyetenda? Hello? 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 Unajua siku ya leo Mungu akija achukue uhai wako, hakuna mtu ana haki kumuuliza chochote, kwa maana Mungu hakuomba mtu ruhusa kukuleta dunia hii. Are we together? Hiyo ni haki yake, na ikiwa umeokoka, anasema ni furaha yake. Precious in the eyes of the Lord is the death of his saints. Kifo cha wateule chafurahisha Mungu. Duniani amekufa, lakini mbinguni amefika kwa raha, si ndio? It's the joy of the Lord. But God has chosen not to do that. He has chosen that every trap of the enemy that he put in your life did not work. Hello? He has chosen that you remain here for now, because it's going to be a blessing to you, to your family, to the church, and to this world. Isn't it? Otherwise, if you died, God has no regrets. But oh, yeah, kwa nini amekufa? You are going into his hands forever and ever. And eventually, that's where everybody is headed. Ni kweli ama si kweli? Kila mtu anaelekea wapi? Mbinguni. Kila mtu, nyinyi nyote siku moja mtakuwa hapa sote. Kwa Mungu hana hasara, lakini ulimwengu na hasara, kwa maana kile ulikuwa unafanya dunia hii hakitafanywa. Jamii yako ina hasara, kwa maana watakumiss. Every contribution you made to make that family better family, economically, socially, spiritually, they will not get that contribution anymore when you depart. Are we together? So, we have to learn and develop a culture of telling God thank you for who he is first, and for what he has made you to be, and for what he has done in your life. Mimi sikuwa vile nilivyo sasa pale mbele, sikuwa hivyo, sikuwa nimeokoka, lakini tangu niokoke nimebadilika. Mungu ndiye amenifanya jinsi nilivyo sasa. Anaendelea kunibadilisha siku kwa siku, anaendelea kunibadilisha, kunibadilisha kwa wema. I'm getting better by the day. I'm getting better in the hands of God. Every day of my life, there is a change. There is transformation taking place in my life. Are we together? And I'm getting better and better and better. Bwana asifiwe. You are getting better and better and better. So we need to thank God for what he is doing in our lives. Progressively, kuna mambo yanaendelea na mabadiliko yako. Vile nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo. Hello. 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 Lazima tujae na shukrani ndani ya mioyo yetu na maisha yetu, tukimshukuru Mungu. Mungu hapendi manunguniko. Alihukumu Waisraeli mara nyingi kwa ajili ya malalamiko. Manunguniko yanakupa upofu wa kutoona mema. Malalamiko, manunguniko na kuteta kuna kuzuilia, ni kiambaza, hauoni yale mema umefanyiwa. Lakini ukianza kuhesabu mema, utaona hata ni mengi sana. Hello? Utaona hata ni mengi sana yale mema ambayo Mungu amekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na hiyo culture ya kushukuru Mungu for every good thing he has done for us. First, we thank God that he is God. And kwa maana God is the only just person in this life. Hakuna mwingine wa haki. Hakuna. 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 Nilikuwa naambia mtu asubuhi, wakati mmoja juzi, ilikuwa last year October, niligongewa pale Ngata. Mimi naendesha gari tu vizuri, nimetoka kwangu naendesha gari vizuri na kuja hapo ofisini. Jamaa mmoja ametoka huku nyuma na Prado, ana overlap. Badala angoje lori ipite overtake, yeye anapitia pande. Akakuta pale mbele kuna sijui shimo, akarudi huko.
Aliporudi huko Simia alikuta aligonga gari yangu toka nyuma mpaka mbele, na jamaa akatoroka, kaenda kabisa. Nikachukua namba za gari. Nilipofika KFA nikakuta polisi, nikawaambia kuna mtu amenigonga, hizi namba za gari yake na ametoroka. Polisi aliniambia hiyo si kazi yetu hapa, enda Kabarak. Polisi ya Kabarak. Na kwa sababu nilikuwa na shida nikakimbia Kabarak. Huyu wa Kabarak akasema hapana, si hapa, ni Kaptembwa. Kaptembwa ni pale chini. Nikakuja nikaenda Kaptembwa. Kaniambia hapana, hiyo si hapa, jaribu Ngata. Nikaenda kwa polisi ya Ngata, akasema, si hapa, ni Salgaa. Nikaenda Salgaa. Na nilipoenda Salgaa akaniambia sasa wewe pastor unajua, nikamwambia mimi ni mchungaji nimepata shida hii na hii. Akaniambia sasa hata kama ni pastor unajua polisi na pesa hawaachani. Sasa hapa lazima utoe kitu ili tuendelee na kazi. Na akaniambia hakuna mtu atapoteza kazi yake kutafuta huyo mtu, kumpigie simu tumshike, hapana. Wewe tengenezea mambo yako uende, wachana yule. Nikauliza Mungu, kwani tunakaa nchi gani? Tunakaa nchi gani? Watu wataki kufanya kazi yao. Na nakwambia nilienda hasara ya 30,000 kwa mfuko wangu, nikatoa nikatengeneza gari yangu na nikanyamaza. Are we together? Nikafanya nini? Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia dunia hii. Nimegundua hivyo, ila Mungu peke yake. Ila Mungu peke yake. Huyu ndiye wokovu wako, yeye ndiye ukombozi wako, yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye atakuinua maisha yako, yeye ndiye atatatua shida zako, yeye ndiye na suluhisho ya kudumu, yeye ndiye na jibu, yeye ndiye Mungu wako. Lazima tumjue hivyo na tumpende hivyo na tumpokee hivyo, tumkubali hivyo na tumshukuru hivyo, kwa maana peke yake ndiye msaada wetu. Sema amen. Hata wakati mwingine ukienda hospitali utakuta tu pengine wewe ni mgonjwa mahututi ama mtu mwingine mahututi. Ndio kuna madaktari wazuri sana, lakini utakuta kuna mwingine atakupita tu. Atakupita tu. Na wewe sasa hiyo unasikia kama utakufa. Yaani not only in those places, sehemu nyingi sana nchi hii msaada haupatikani kwa rahisi. Praise the Lord. Kwa hivyo hata sisi kuwa hai ni Mungu. Lazima tumshukuru Mungu katika hali zote. Mtoto wako kutoka nyumbani kwenda shule na kurejea ni Mungu. Hello. Mtoto wako kwenda shule na kurudi, mke wako kwenda kuchota maji mtoni na kurudi, hata mvulana ni miracle. Ni mkono wa Mungu. Siku hizi kwanza, siku hizi ambao tunaishi, siku hizi watu wengi wameokotwa River Yala wakati tofauti tofauti, mpaka unashindwa River Yala nini iko, kwa maana watoto wanarushwa wapi? Hatukuumbwa na Mungu turushwe pale. Hello jameni, lazima tujifundishe kumshukuru Mungu na kutambua Mungu katika mambo madogo na kumtambua katika mambo makubwa. Can somebody say amen? Na tukifanya hivyo atatufanyia mengine makubwa. Glory be to God. Maandiko yasema, tumesoma hiyo. Read that verse 1, 115 verse 1.
But to your name give glory, because of your mercy, because of your truth.
Ni kwako, ni wewe tunakupa utukufu, sio sisi, sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu. Hello? Hata gari wewe sema mimi najua kuendesha gari sana. Hakuna kitu kama hiyo ati kujua kuendesha gari. Amen. Wakati mmoja na drive kutoka Kampala nakuja, sijui ni 3 years ago, siku gani. Ninakuja na ninalala, tuko na pastani hapo. Na tulikuwa na sister Ojala. Eh? Hey, unastuka unaamka, unashinda. Hiyo speech yote na nilikuwa nimelala. Na mimi ndio driver. Mbona sikuanguka? Mbona sikuongana na matrela? Ai, unajikaza, unafungua macho, unajikaza bado utalala. It is not by might, it is not by power, but by my spirit, says the Lord. Can somebody say amen? Lazima wakati huo kuwe Mungu alikuwa ameleta malaika na akamwekelea hapo aendeshe hilo gari. Glory be to God. Katika kila jambo kubwa, sio kwa uwezo wako, sio kwa elimu yako, sio kwa utajiri wako, Ni kwa mkono wa Mungu, ni kwa mkono wa Mungu. Sema ni kwa mkono wa Mungu. Kuna watu wanasoma sana lakini wanashindwa na mambo madogo madogo ya kimaisha, si ndio jamani? Si unaweza ona watu wawili wamesoma sana, wako na ma PhD, lakini ndoa inavunjika. Ni kweli ama si kweli? Umeona kuna watu wa matajiri wana hela zote, lakini ndoa wanashindwa, ama kulea watoto kunashindwa. Yaani ni kwa sababu Mungu anataka kuonyesha kwamba sio wewe, sio uwezo wako, sio akili yako, lakini mkono wake Mungu, ni neema yake Mungu, ni nguvu zake Mungu, ni huruma zake Bwana. Somebody say amen. Kwa hivyo tunamwambia Daudi anasema hapa, it is not me, it is not because of myself, it is because of the Lord. So all glory goes to God. All praises go to God.